Safi kwema.
Sema.
Unajua mguu ulikuwa wa kwako na kuja nyumbani kwako.
Mimi nimetoka naenda kwa rafiki yangu hapo juu.
Ah. Sasa shemeji, samahani lakini kama nitakuwa nimekukosea.
Haina shida.
Unajua kuna vitu vinaendelea mtaani toka mshikaji awepo jela, ambayo mimi nikiwa kama rafiki yake wa karibu vinaniumiza sana.
Vitu gani?
Unajua shemeji, mshikaji bado yuko kwenye kesi ambayo hatujui hukumu yake itakuwaje au atatoka salama au itakuwaje. Lakini nashangaa toka ndugu yetu awe ndani, wewe saizi umeamua maamuzi mengine kabisa, unaishi na mwanaume mwingine. Kweli shemeji, unahisi hiyo ni fair unachokifanya wewe?
Hivi wewe umetumwa? Kwa hiyo umenisimamisha hapa ili unieleze huo upuuzi. Wewe inakuhusu nini? Eh? Au wewe ni nani? Yaani kwa Promise wewe ni nani? Wewe ni baba yake, ni mama yake, yaani ni nani?
Sasa shemeji, vitu vingine ndio maana nimekuja kiupole. Sasa wewe unapofikia wewe ni nani, wewe ni nani, anatokea wapi? Sema unachokifanya sio, watu wanakumind.
Sikiliza nikwambie. Sitaki kufuatiliwa. Umenielewa? Mimi ni mtu mzima na najua ninachokifanya. Kama huna mambo ya kufanya, tafuta kazi ufanye.
Sasa usinijibu kijeuri, nitakutia vibao wewe. Mimi nakwambia kistaarabu, unaletea ujeuri.
Unaongea na mimi? Unaongea na mimi?
Nitakupiga vibao.
Sikiliza nikupe habari. Hakuna mtu anaongeaga na mimi hivyo. Hakuna mtu ananipandishiaga mimi hapa sauti. Unanielewa? Kama huna mambo mengine ya kufanya, huna kazi, kaa mbali na mimi. Ovyo muone vile.
Ya leo nimejua tatizo la wanawake wafupi.
Wewe kwenda wewe.
Yaani upo kama mwamvuli au pilipili hoho.
Haikuhusu.
Na wanaume nao hawajui kuchagua. Mimi mwanamke mfupi kama anakupeka kama mbegu za chungwa bwana. Ah.
Kiukweli Promise anahuzunika sana. Na kikubwa ambacho kinamhuzunisha Promise ni wewe kutokwenda kumwangalia gerezani.
Oh. Kwa hiyo wewe umeshatoa kiherehere chako, umeenda kumwambia kwamba mimi naishi na mtu.
Sijamwambia chochote na siwezi kumwambia kwa sababu najua atajisikia vibaya sana. Na nafikiri huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yake kabisa.
Mimi sio kwamba sipendi kwenda kumuona Promise. Lakini najisikia vibaya kumuona vile. Nashindwa hata kumwangalia machoni, huwezi kuamini.
Sio kweli. Inaonyesha dhahiri wewe haukuwa na nia na Promise kabisa. Na ndio maana tu muda mchache na umeamua maamuzi hayo uliyoamua.
Mimi sitaki kabisa tuongelee mambo ya Promise. Maana imeshakuwa kero, ni Promise, ni Promise, ni Promise. Kama huna vitu vingine vya kuongea, sema mimi niondoke zangu.
Sawa? Kwa sababu wewe ndio muamuzi wa haya yote. Kusuka au kunyoa hiyo iko juu yako. Utaamua mwenyewe shemeji.
Halafu kitu kingine, nyewe wanaume kwa nini mnakuwa wabinafsi? Yaani mnaona ni rahisi sana kwa mwanamke kukusubiria wewe. Lakini ikiwa wewe huwezi kumsubiri mwanamke hata siku chache tu. Kwa sababu nina uhakika ingekuwa ni Promise, asingeweza kunisubiria mimi muda huo. Wewe naona una vitu vingine vya kuongea. Karibu. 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 Oh. Mama.
Niambie mpenzi.
Safi, pole.
Asante.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba mama. Habari za hapa?
Karibu. Nzuri,
Asante.
Karibu shangazi, karibu, karibu.
karibu sana.
Nishakaribia.
Karibu shangazi. Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia. Habari za hapa?
Nzuri tu.
Ndio. Hamjambo hapa?
Karibu sana uketi.
Asante.
Karibu kae shangazi.
Nishakaribia.
Karibu kae.
Karibu shangazi sana. Sijui nikuandalie kwanza nani chakula au utaenda kuoga.
Asante. Jamani.
Nini?
Wewe ulikuwa unanitania ndo nini? Promise kakako si ndio huyu? Wewe si ndo kakako Promise? Au ulikuwa unanitania bwana? Huyu ndo Promise kakako? Au unataka kunifanyia surprise? Promise? Hebu nitie Promise. Promise njoo, shangazi yako nimekuja.
Shangazi, Promise hayupo.
Sasa kama yupo hii picha imekujaje hapa?
Kweli Promise alikuwa anakaa hapa. Na yule unayemwona pale ndo alikuwa mchumba wake. Ila kwa bahati mbaya amefungwa.
Na ile picha ulionipa kuja kumtafuta mjini, muonekano wake alikuwa mdogo sana shangazi, kwa hiyo sikuweza kumtambua. Na majina Promise yako mengi shangazi mjini. Kwa hiyo mimi sikujua chochote. Na pia ile picha ilipotea. Kwa hiyo nikaendelea tu na maisha yangu mengine.
Amefungwa kwa kosa gani? Kafungwa kwa kosa gani?
Kwa kosa la mauaji. Naomba unisamehe shangazi. Naomba unisamehe. Mimi na Lisa ndo tulisababisha. Tulipanga tumsingizie kesi ya mauaji ili mimi na yeye ili tuweze kuishi pamoja.
Sasa imekuwaje wewe unaishi na mchumba kakako?
We kaka vipi kwani?
Naomba unisamehe dada yangu. Usikasirike, sawa?
Haya, unataka nini?
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Mimi naitwa Leon, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Lisa.
Nashukuru kukufahamu. Unaishi wapi?
Naishi hapo mtaa wa nyuma hapo.
Unaishi na nani?
Naishi na mume wangu. Afu nampenda sana.
Samahani dada. Naomba tuishie hapo. Ila naomba japo tuwe marafiki. Shangazi, mimi nilikuwa sina maana ile. Nilikuwa naendelea kumfuatilia mpaka kanikubali tukawa wapenzi. Na kipindi mume wake alikuwa akienda kazini, yeye alikuwa anakuja nyumbani.
Unajua nashindwa kabisa kujielewa.
Kwa nini?
Yaani siku zinavyozidi kwenda nazidi kukupenda kiasi kwamba nashindwa kabisa kukaa mbali na wewe.
Hata mimi natamani yani niwe karibu na wewe, hata nikirudi nyumbani niwe nakukuta.
Alafu unajua kwa nini nakupenda wewe? Kwanza wewe unajua umekaa kisasa, sio mshamba mshamba. Unajua kupendeza, yaani uko tofauti sana na yule Promise.
Nashukuru sana. Unajua mimi nilikuwa sijui kama nalipuka. Sema mimi Mnyamwezi, yani nilikuwa napenda kuvaa tukia zamani. Yaani nilikuwa niko tayari nitembee hata kwa miguu, ninunue nguo nipendeze.
Unaanza kujisifia sasa utaharibu.
Hamna kweli.
Unajua lakini kila mwanamke anatamani mwanaume ambaye mtanashati mzuri. Yaani mzuri, anajipenda, ananukia kama wewe.
Asante sana baby. Nashukuru. Mnyamwezi.
Alafu baby, kwa nini usitafute chumba ukahama hapa? Mimi sipendi hivi tumekaa mara rafiki zako wanakuja, unawaomba mara wanatoka wanaingia, yani mimi najisikia mpaka vibaya.
Hata mimi nafikiria kuwa hivyo. Yaani natamani mdote kuwa pamoja na wewe, kwa usijali. Unajua mimi nishakuwa mtu mzima ama tuwe wawili.
Kweli.
Nilitokea kumpenda sana Lisa. Yaani ilikuwa ni zaidi ya mapenzi. Na yeye Lisa alikuwa akijaribu kuniambia mwenendo wa yeye na mume wake na mapungufu ya mume wake. Kwa hiyo niliweza jinsi gani ya kumteka na kumrubuni, na nikamshauri tumuue mume wake. Lakini yeye alikataa. Yeye ndo akatoa hilo wazo ambalo tumelifanya.
Swala la kumuua hapana. Mimi siwezi kukubaliana nalo kabisa. Tutafute tu njia nyingine.
Kweli mapenzi yana nguvu sana. Hivi akijua kwamba hii mipango tumepanga mimi na wewe itakuwaje? Sasa tumaliza wote hawa atakuondoa wewe kabisa duniani. Na mimi bado nakupenda.
Pamoja na hayo, Mimi swala la kumuua siwezi kubaliana nalo. Umenielewa? Kwa sababu hata mimi sitaweza kuishi kwa amani kujua kwamba nimetoa uhai wa mtu. Alafu isitoshe hata mapenzi yetu hatutaweza kufurahia. Tafuta tu njia nyingine ya kufanya. Ili mradi tu asitusumbue, ila mimi mwenyewe natamani kuona aendelee na maisha yake. Atoke tu kwenye maisha yetu, lakini kumuua hapana.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Shangazi, kwa sababu nilikuwa nampenda sana Lisa na ninampenda mpaka sasa. Kwa hiyo nilipanga mikakati yangu kadri ya uwezo wangu ili kuweza kulifanikisha. Na ilikuwa kila muda akiniuliza kwamba nimefikia wapi.
Hivi wewe umefikia wapi na hiyo mipango yako? Maanake hata sikuelewi na muda unazidi kwenda. Kwa sababu hapa sasa hivi tunajizungusha tunajizungusha. Huyo Promise akijua kama mimi namsaliti unadhani itakuwaje?
Hiyo sio kazi rahisi. Mimi nalifanyia kazi ili nisikukose na wewe.
Unajua wewe hata unipendi mimi wewe. Yaani miezi yote hiyo, masiku yote hayo, bado hujafanya kitu chochote. Wewe kama hutaki kufanya chochote, huwezi sema mimi nijue nafanyaje. Kwa sababu haya mambo yanaenda hivi, mwisho wa siku utashangaa mara nimepata mimba, mara mtoto tena huyu hapa, mara tena mimba nyingine, biashara inakuwa imeishia hapa. Na mimi sitaki mambo yaende hivyo. Wewe kama umeshindwa sema tu, mimi niendelee na mambo yangu mengine.
Hata wewe pia unipende. Kama kweli ulikuwa unanipenda, unatakiwa umwambie live, yani ukweli, kwamba mimi sikupendi, naomba tuachane.
Ha! Wewe unajua wewe sio mzima wewe. Yaani mimi nitoke hapa, niende nimwambie oh Promise tuachane. Aya akiniacha, naenda kuishi wapi? Au kwenye lile geto lenu mlilojaa masela kibao, ndio utanipeleka hapo? Wewe sio mzima wewe.
Sawa, nimekuelewa. Usijali mpenzi wangu, na nafanya yote haya kwa ajili nakupenda. Sawa?
Alafu Promise huyo anapiga.
Apige. Ongea naye.
Hamna. Lazima nitoke hapa niende nyumbani. Kwa sababu akishafika yule hatoki tena. Tutaona siku nyingine. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Baadaye.
Shangazi, maneno ya Lisa alinichanganya sana, na tukijumlisha na mapenzi yake na maneno yake yalikuwa ni matamu, ikafika hatua mimi nikajiona kidume zaidi ya Promise. Na shangazi, mimi maisha yangu yote na nilikuwa napata pesa kupitia kubeti, nilikuwa nikibeti yani 200,000, 300,000, milioni ilikuwa siwezi kukosa, na nikaa nazidi kuongeza ufanisi ili mwisho wa siku nizidi kumfurahisha. Kwa hiyo kuna kipindi alikuwa ana birthday yake, kwa hiyo nilijitahidi kadri uwezo wangu kuzichanga changa hela ili niweze kumfanyia birthday yake.
Hatujafika tu.
Jali tumefika.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Wow.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lisa.
I love you.
Happy birthday to you.
Nakupenda sana bibi wangu. Nakupenda sana sana sana.
Wow.
Baby, asante. Asante sana kwa hichi kitu ulichonifanyia. Sijategemea.
Usijali mpenzi wangu, hiki ni kidogo. Nikipata zaidi nitafanya zaidi na zaidi. Sawa?
Hata usijali. Mimi sitaki hata vikubwa. Hivi hivi vidogo vidogo mimi natosheka.
Nashukuru kusikia hivyo.
Yeah.
Jambo lile lilimfurahisha sana Lisa na akazidi kunisumbua na kunipa muda. Mama yangu, sasa mbona umekuwa hivyo? Lisa,
Wewe kwa nini unachukulia hili swala rahisi rahisi hivi?
Kivipi tena? Mbona nipo katika mkakati mzuri tu.
Mimi nimeshachoka kusubiri. Kama huwezi kufanya haya mambo sema. Maanake tunakaa tu hivi hivi, mara unashangaa nimepata mimba, mara tena nimepata mtoto, mara tena mimba nyingine, kila kitu kinakuwa kimeisha hapo hapo. Ndo nini sasa? We kama huwezi kufanya vitu niambie mimi nijue nafanyaje.
Sawa Lisa wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Lisa,
Unaniuzi bana.
nasema nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Sawa mama. Ukicheka mimi najisikia raha. Nakupenda bana, usifanye hivyo.
Unaniuzi yani usijui upoje.
Sawa, nimekuelewa. Shangazi, baada ya kujua dhima Lisa kwamba ananipenda, haikuwa ngumu kwangu kumfurahisha. Nikaamua kumua Jordan ambaye ni rafiki yake wa Promise. Kwa hiyo nilichofanya mimi kuaminisha tu watu kwamba waone Jordan na Promise wanaingia ndani, alafu Promise anatoka peke yake. Na kweli nilifanikiwa.
Bwana. Wewe nafikiri nitapata wasaa wengine tena wakuja ili uweze kunifundisha vizuri hilo game.
Ni kweli ndugu yangu, kwa sababu lile game lina mambo mengi. Cha kwanza kuna kuinama, kunyanyuka, tembea.
Au si? Sasa mimi nasemaje, kesho nikitoka kazini nije tena hapa.
Ah, huko eh. Basi sawa.
Haina shida.
Nafikiri nikutakie heri ya Krismasi, eh? Safari njema.
Haya, boni voyage.
Wewe bwana mzee wangu. Ya Mungu mengi bwana.
Ya Mungu mengi. Boni voyage.
Voyage ndio nini?
Shangazi, nilipiga marungu mengi kama naua mwizi. Na nilimpiga, nilihakikisha kwamba asijibu hata shambulio moja. Shangazi, mimi ndo nimemuua rafiki yake Promise. Na yote ilikuwa ni mapenzi tu. Naomba unisamehe shangazi.
Usijali mwanangu. Kila jambo linalotokea hapa duniani lina makusudi yake. Lina sababu. Sawa?
Ila yote haya ni kwa ajili ya mapenzi.
Unajua akili yangu bado haiko sawa kabisa. Nitaweka wapi sura yangu mimi? Nitaweka wapi sura yangu? Watu wakijua kwamba nimetembea na ndugu wawili na tena mmoja nimemsababishia kifungo tena cha maisha jela.
Lisa, sio muda wa kujilaumu kwa sababu hukujua. Ila mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani nashindwa hata kuyatafakari.
Tena kama mimi ndo yananivuruga kabisa. Hivi ni kwa nini wapenzi wa kwanza wanakuwaga sio sahihi?
Hata mimi najiuliza kwa nini inakuwa hivyo.
Mimi nimeshaanza kuwa na wasiwasi leo. Naogopa. Vipi kama shangazi yako akienda kutoa taarifa polisi?
Lisa, Lisa, shangazi yangu ananipenda sana. Hawezi kufanya hivyo.
Usiuseme moyo wa mtu leo. Huwezi kujua. Naogopa.
Nakupenda sana. Yaani ukiuchana moyo wangu unaanguka wewe Lisa. Nimekuzoea. Inafika tu mpaka najuta kwa nini Promise ulianza naye katika mahusiano. Lisa, nitakufa na wewe. Nitaenda nawe popote unapohitaji kwenda. Lisa, nakupenda. Nakupenda mama yangu. Sawa? Usilie.
Shangazi. Shangazi. Lisa. Lisa. Yo.
Nini, mbona kelele?
Shangazi hayupo.
Au atakuwa chooni?
Chooni vipi?
Leo nimeanza kuwa na wasiwasi.
Wasiwasi gani?
Shangazi hapa mjini ni mgeni. Hamfahamu mtu yoyote wala hafahamu sehemu yoyote. Asije kuwa ameenda polisi.
Mungu wangu. Lisa, mwache masiara. Usifike mbali huko. Una bigani huo?
Au wewe hicho hujakifikiria? Kwa sababu yule ni mgeni hapa. Atakuwa ameenda wapi?
Lisa, unachoongea inawezekana. Hii sehemu sio kukaa tena. Tuchukue vitu vyetu tuondoke. Sawa? Haraka. Ongeza mwendo.
Afande, watumiwa wenu ndio hawa.
Okay, vizuri sana.
Shangazi.
Shangazi nini? Yaani na wewe nenda kaonje hiyo raha ulompa mwenzio.
Lakini shangazi, mimi nilikuomba msamaha.
Msamaha huo upi? Kwa taarifa yenu, nilikuwa ninakurekodi toka mwanzo nikapata ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo baba, na wewe nenda kale ugali na maharage kama ulivyomwambia mwenzako mabaya, na wewe nenda ukale, ili mwenzako naye atoke aje uraiani akapate raha kama mwanzo.
Lakini shangazi, mbona mapema hivyo?
Mnabidi mfanye jambo moja la msingi sana. Inabidi mtii sheria bila shuruti. Nje na hapo mtakuwa mnatafuta lawama, sawa?
Polisi.
Unajua.
Shangazi, tusamehe.
Kusameheana hapa, na wewe nenda huko mkakae jela kama ni kuzuri, na nyewe mkakae muone.
We binti, simama juu. Changamka, changamka, haya haya. Afande Kuta.
Nenda mkale ugali na maharage, nenda.
Afande Kuta, changamka nao. Changamka nao afande Kuta.
Afande, umesema mabegi yao watabadilishaje nguo bwana? Kwa bebe.
Mama, haya mabegi wewe ingiza ndani tu. Sisi wetu walikuwa ni wale pale.
Ndio hapo watabadilisha nguo saa ngapi?
Kuwa na amani mama.
Sijui hata nianzie wapi yani.
Anzia popote mwanangu.
Sawa. Ndugu yangu Bwana Deo na shangazi, mimi cha kwanza niseme tu kwamba nawashukuru sana. Angalau shangazi, niliondoka nyumbani vibaya, lakini yote nilikuja kutafuta tu maisha. Niseme pia samahani kwa kile ambacho kilitokeaga, lakini pia bado hukujali hayo yote, umejitoa tena kunifuata huku mjini kwa ajili ya matatizo yangu, na umenipambania mpaka hapa. Ukweli umejulikana na mimi leo nipo uraiani. Siamini kwa sababu kesi ilikuwa sio ndogo, lakini kwa sababu yako pamoja na ndugu yangu hapa umesababisha leo nimekaa tena kwenye masofa ya nyumbani. Na shukrani nyingi ni kwako shangazi pamoja na ndugu yangu. Nisamehe kwa yale yote yaliyotokea.
Kwanza mwanangu, pole kwa msukosuko. Na hongera kwa kila kitu. Mimi kama shangazi yako nilikuwa roho inaniuma. Babako aliniachia, wazazi wenu waliniachia mimi niwalee. Sasa ingawa unasema umetoka vibaya, lakini kama mzazi ninaangalia uwe ni mtoto. Nilikumisi, nikasema basi ngoja mdogo wako aje kukufuata. Lazima mimi kama shangazi nisikie uchungu. Naongera kwa kila kitu, nimefurahi kupaona kwako pazuri, umejijenga. Pole kwa kila kitu. Maana huko sio kuzuri kabisa.
Kweli kule sio kuzuri.
Sio kwa kupeleka mtu kabisa jela.
Shangazi, labda mimi nikushukuru sana. Ndugu yangu, pole sana kwa sababu watu wote pale ofisini wamekumisi sana. Kwa hiyo natumai umerudi tena uraiani, tutafanya kazi na maisha yataendelea.
Kweli.
Ila pole kwa yote yaliyotokea.
Kweli.
Tuko pamoja.
Shukrani sana.
Na so supu vipi tu?
Supu iko fresh sana. Nimeenjoy. Unajua kule ni maharage, ugali nini. Lakini nimenipiga na kasupu afu kana kapilipili mma. Na kolea kwa shingo. Asante sana. Karibu sana nyumbani.
Asante mwanangu.
Ndio, ndio.
Shakaribia, hongera.
Ndio.
Amependeza, hongera kwa maendeleo, umejijenga.
Sasa, jipa sio vizuri.
Nimedecorate yani. Kama decoration.